Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye kwa sasa yupo katika maandalizi ya albamu yake mpya yenye jina 31, ameendelea kuwapa mashabiki wake sababu ya kusubiri kwa hamu mradi huu mkubwa, katika kile kinachoonekana kama hatua ya kuipandisha hadhi ya albamu hiyo kimataifa. Harmonize amedokeza kuhusu kolabo mpya inayomshirikisha msanii maarufu kutoka Misri Mohamed Ramadan, anayefahamika pia kwa jina la kisanii Mr. One. Kupitia ukurasa rasmi wa Kondegang Music Worldwide, imekuja kushare video ya Harmonize akisikiliza kibao hicho ambacho ni kionjo cha wimbo aliomshirikisha Mr. One. Harmonize ameonyesha ishara ya kuunganisha nguvu na Ramadhan, hatua ambayo imepokelewa kwa hisia kali na mashabiki kutoka Afrika Mashariki na Kaskazini. Kolabo hii inatarajiwa kuwa ya kipekee ikizingatiwa uwezo wa wasanii hao wote wawili na historia yao ya kutoa vibao vyenye mvuto wa kimataifa. Muhammad Ramadhan si jina geni katika ulimwengu wa burudani Afrika na Kiarabu. Mbali na kuwa mwigizaji mashuhuri katika filamu na tamthilia za Kiarabu, Ramadhan amejizolea umaarufu mkubwa katika muziki, akiibuka na vibao kadhaa vya kimataifa kama vile Mafia, NSA, Bam Bam, Ya Habibi. Vibao hivi vimepata mamilioni ya watazamaji kwenye YouTube na kumfanya kuwa miongoni mwa wasanii wa Kiarabu wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Ushirikiano wa Harmonize na Ramadhan ni ushahidi mwingine wa jinsi wasanii wa Afrika wanavyozidi kuvuka mipaka na kuunganisha tamaduni kupitia muziki. Harmonize, ambaye tayari amewahi kushirikiana na mastaa wa kimataifa kama Burna Boy, Yemi Alade, Ruger, Naira Marley, anaonekana kuendelea kupanua wigo wake na kuimarisha nafasi yake kwenye ramani ya muziki wa dunia. Mashabiki wengi wanaitazama kolabo hii kama daraja la kuunganisha muziki wa Kiswahili na ule wa Kiarabu, na kuna matarajio makubwa kuwa nyimbo yao itakuwa na ladha ya kipekee inayochanganya mitindo tofauti ya muziki kutoka Bongo Flava hadi Afro Arabic Pop. Albamu 31 ni miongoni mwa miradi mikubwa ya Harmonize kwa sasa, na kolabo kama hii ni uthibitisho wa dhamira yake ya kuleta kazi bora kwa kiwango cha kimataifa. Ingawa hajatoa tarehe rasmi ya kutoa albamu hii, mashabiki wake wanasubiri kwa hamu kila dokezo linaloashiria ukubwa wa mradi huo. Kwa kuzingatia nguvu alionayo Mohamed Ramadhan katika dunia ya burudani na uwezo wa Harmonize wa kuandaa midundo ya kusisimua, kolabo hii inaweza kuwa moja ya nyimbo kubwa zaidi barani Afrika mwaka huu. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Subscribe, like, comment.